Kaka vipi? Mbona unanipamia hivyo? Unataka kunitoa meno eh?
Samahani dada, sijakupamia kwa makusudi, ila kuna dogo kanitapeli begi, ndo nilikuwa nakimbia kumwangalia.
Yaani unafurahisha kweli? Kwa hiyo na utu uzima wako wote unaibiwa na mtoto mdogo? Kwanza unatokea wapi?
Nimetokea kijijini.
Kumbe ndo maana. Kuwa makini hapa mjini utalambwa.
Samahani, mimi ngoja nimfuatilie yule dogo. Begi langu lina vitu vya muhimu. Sasa hizi kaka.
Salama.
Samahani, wakati umekaa hapa haujaona mtoto mdogo mfupi mfupi hivi amebeba begi akipita hapa?
Hapana, sijamuona mtu yote akipita hapa.
Lakini kaka,
Lakini nini? Nimeshakwambia sijamuona mtu yote akipita hapa. Uelewi au?
basi sawa, nashukuru. Kuna mtu nimekuja kumtafuta, na unavyoniona hapa mdogo wangu, sina mwenyeji huku mjini wala sina ndugu yoyote yule anayenifahamu zaidi ya huyo mtu nilokuja kumtafuta, na sijui yuko wapi.
Laika, unafahamu nilichokuitia hapa?
Mimi sifahamu. Na ndio maana nimekuja hapa ili nikusikilize.
Ufahamu? Ufahamu wakati utumbo unaofanya kazini kwangu? Laika, nilikuamini nikakupa kazi yangu usimamie. Kwa nini unanifanyia utumbo kama huu? Watu wanapotea uniambii chochote? Eh? Na isitoshe, na wewe umejiingiza kwenye mahusiano?
Hapana bosi. Kwani wewe nani kakwambia taarifa hizo?
Watakosa kuja kuniambia? Eh? Laika, nilikuamini. Lakini naona sasa wewe unataka kuniharibia kazi yangu. Na huyu binti alipotea mpaka sasa hivi umefikia hapa. Nataka apatikane yule binti. Umesikia? Na sitaki watu wajue. Apatikane yule binti. Na kingine, yule kijana alijitokeza kumsaidia Hana. Sitaki tena. Maana sasa hivi kazi yangu naona inaenda tofauti na nilivyopangilia. Kila siku mikosi inakuja kwenye kazi yangu. Kuna kijana, kuna nani, hizo taarifa sizitaki.
Kuanzia leo wale mabinti sitaki watoke ovyo ovyo. Wateja watoke nje waje pale ndani, maana nimekodi ile nyumba kubwa. Mmesikia? Sitaki wazulule, kwa sababu ndo kama hivi mtu anazulula anaondoka anapotea, mnampata wapi? Kwanza nataka niwaambie, sitaki mtaani pale wajue kama kuna msichana kapotea. Hilo ndo neno langu la mwisho. Umesikia?
Ndiyo bosi, nimekuelewa.
Haya, bye.
Ba mwenye nyumba, shikamoo.
Sina haja hata shikamoo yako. Mimi leo sitaki mazoea na sitaki shobo. Toka kwa mjumbe kule nishakwambia nahitaji uhame kwangu. Nimekupa wiki moja na saizi zimebaki siku chache tu. Ila bado nakuona mtaani unazagaazagaa na kwangu ukatizi. Muda wote tu upo upo tu. Acha shobo, tafuta hela. Na ukiendelea nitatimiza ahadi yangu ya kukunyonga au nikufanye kama bucha.
Da. Ubaba mwenye nyumba hana huruma na hataki shobo. Na mimi ndo sijapata hata kodi na bado siku mbili nihame. Nijua pengine atanionea imani.
Mama, katika harakati zangu kuna mshamba kajichanganya nikamwibia begi. Ila nilivyomuuliza ametoka wapi, akaniambia ametoka kijijini. Na huku mjini alisema amekuja kumtafuta ndugu yake. Nilivyoangalia kwenye begi, niliona picha ya mtu ninayemfahamu.
Unamfahamu?
Ndiyo mama.
Unamfahamu kivipi?
Ni kati ya wale mabinti unaowamiliki.
Na wamiliki mimi?
Ndiyo mama.
Hebu nione hiyo picha.
Ni hapa.
Mwanangu, tabia ya kuiba sio nzuri. Wewe bado mdogo sana. Utakuja kufa, utaniacha mimi mama yako. Alafu tabia ya kuiba sipendi. Wewe focus na shule. Kitu gani kinachokufanya mpaka uibe? Mbona unakula, unavaa, hela shule inakupa. Kitu gani unachofanya mpaka uibe mwanangu? Eh? Yaani sipendi hiyo tabia. Yaani sipendi. Siku nyingine kuja kuniambia tabia ya kuiba, nitakukata mabao mpaka mwenyewe utasema. Sipendi kabisa hii tabia. Hivi tu kwa wawili tu mimi na wewe unaiba, ukija kufa utakuwaje? Eh? Utaniacha na nani? Yaani sipendi hiyo tabia. Iwe mwanzo na mwisho kusikia umeiba. Umesikia? Iwe mwanzo na mwisho. Mpumbavu, toka hapa. Mshenzi kweli.
Meki, unajua ulichokifanya umenikosea sana. Tena umenikosea.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi na wewe asubuhi tulikubalianaje?
Nakuuliza.
Uliniambia nifike jioni mapema.
Umewahi. Nina masaa mawili na kusubiria hapa. Eh? Ungekuwa ungeweza kuvumilia kweli? Au kwa sababu nategemea nauli kwako ndio nifanyie hivi?
Nisamehe sana Sirongo. Kuna vitu nilikuwa na viseti, ndio maana nimechelewa.
Ndio maana mimi sitakagi kuongozana na wanawake. Kwa sababu nakuwaga na mambo mengi ambayo mengine hayaeleweki.
Ni sawa Sirongo, nimekuelewa. Lakini huu sio muda kuzozana. Tufanye haraka tu tukapande gari ili twende mjini. Tusizozane, tuondoke.
Sawa. Tunaweza kuondoka.
Sawa.
Huyu mama aliyompangisha nyumba hii yuko wapi? Basi haina haja. Ila nakuachia ujumbe huu mfikishie. Mwambie baba mwenye nyumba kaja hapa. Kasema kodi inaelekea mwisho. Baada ya kodi kuisha, hatuhitaji tena kuishi hapa. Manake tabia zenu zimekuwa sio njema, ni tabia chafu. Na pia nimewachoka. Umenisikia?
We baba, hebu mtafute kwanza uliompangisha, alafu ndo uje umuhubirie, sio mimi. Umenielewa eh? Mimi ni mtumishi tu hapa.
Kwa hiyo huyu mama kawafunza nyinyi kuwa jeuri.
Cheki hili nalo kubwa zima ovyo. Mtafute uliompangisha, sio mimi.
Huyu mama kwanza simuoni. Apangaji wenyewe aliwacha hapa, mimi hata sielewelewi, sio ndugu zake. Au sio, yani sio dada zake, sio ndugu zake, sio nini, hata sielewelewi yani. Kwanza hii nyumba kwanza ngoja kwanza niivunje kwanza, nijenge nyumba nyingine maana naona kwanza hii nyumba ishakuwa na laana hii. Maana hata sielewelewi mavazi yao hii ndio ya siwaelewi hao.
Wewe binti unamfahamu?
Sasa bosi, mimi nisimjue huyu jamani.
Nasikia kuna kijana katoka kijijini anamtafuta wewe binti. Sasa kuanzia leo wale mabinti sitaki wazurure ovyo ovyo. Kama kuna wateja wamejitokeza, naomba wafuate pale pale nyumbani, maana nimepanga nyumba kubwa kwa sababu sitaki mabinti wazurure. Umesikia?